Asante sana wana ukuu wa Mwaafrika, asante sana basi wababe wa kivita na historia ya dunia. Basi mimi nawasalimu tu kwa kusema wagara, wagara kama vile ambavyo dada yangu kutoka huko nchini Sweden alivyoniambia maana ya wagara ni nini. Wagara, na wasalimu sana. Sasa duniani kuna mambo mengi sana, na ninaona kabisa mgogoro ambao upo sasa hivi katika Prigozhin na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kwa sababu Shoigu anamtafuta sana Prigozhin. Shoigu anamtafuta sana Prigozhin. Hatujui ni kwa nini. Na mimi ninavyoona kama alivyosema Prigozhin, sisi ni wazalendo wa kweli. Prigozhin anaituhumu sasa Urusi kwa mambo mengi. Anaituhumu Urusi kwa vitu vingi sana. Umeona? Sasa ni vita vingi. Anatuhumu kwa rushwa, anatuhumu kwa unyang'au pia, anatuhumu kwa matumizi mabaya madaraka, na hizi tuhuma Prigozhin alizitoa sio jana wala juzi, za muda mrefu amekuwa akilalamikia hiyo Wizara ya Ulinzi. Na Putin hajaelewa mchezo. Huenda pia wanajua zaidi kuliko sisi, lakini mimi nasema kwamba Putin hajaelewa mchezo. Hajaelewa mchezo kabisa. Na ndio maana mimi tangu mwezi wa 4 nilisema, na mwaka jana nilisema tatizo pale pale Urusi pale, kwa nini operation ya Ukraine inachelewa? Kwa nini operation ya Ukraine inachelewa? Shida ni nani? Je, shida ni Vladimir Putin? Shida ni Shoigu? Kwa nini operation ya Urusi Ukraine inachelewa? Kwa nini? Zaporizhzhia mpaka leo hiyo hapo. Hiyo hapo. Haya, Kherson mpaka leo hiyo hapo. Kwa hiyo Prigozhin amekuwa akilalamika muda mrefu ya kwamba mambo yamekuwa ni tofauti. Amesema kabisa mambo yako tofauti. Alimlaumu kabisa akasema, Shoigu umekaa huko, umeweka makalio yako ofisini. Umekaa huko Shoigu, umeweka makalio yako ofisini, haujui hata kinachoendelea huku kwenye vita. Shoigu yuko ofisini. Shoigu anafanya siasa nchini Urusi, lakini kinachoendelea on the battlefield hajui. Hajui kiundani zaidi. Aliyoko kwenye front line ndo anayejua. Sasa Shoigu wizara ya ulinzi amekuwa akimsakama sana Prigozhin. Sana, sana. Sasa unapoona nchi imefika hatua hiyo, hatumwangalii Prigozhin sisi. Hatumwangalii Shoigu sisi. Hatumwangalii yule msemaji, yule mropokaji kule nani na nani na nani na ule chawa Promax wa Vladimir Putin. Tunamwangalia Putin mwenyewe kwamba what has happened? Nini kimetokea hapo Moscow? Yaani nini shida? Mnapa advantage maadui. Never. Kuna principle wanatumia sana wa Marekani. Principle wanaitumia sana wa Marekani. Never interrupt your enemy when he or she is making mistake. Unapona adui yako anafanya makosa, usimuingilie kabisa, mwache ndio kufanya makosa. Usimuingilie kabisa. Haya, cover dunia nzima sasa hivi imeelekea wapi? Prigozhin wakati ni mambo madogo. Mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga. Wewe kama kweli una akili timamu, unawezaje kutuma helikopta iende ikashambulie ikawashambulie Wagner? Kwa nini washambulie Wagner? Kwa nini tunaangalia nani wa kwanza kumshambulia mwenzake? Nani wa kwanza kumshambulia mwenzake? Kwa nini utume helikopta ziende zikashambulie Wagner? Na kwa nini watangaze wao ni waasi, wasaliti? Kwa usaliti upi ambao umeufanya Prigozhin? Basi wamkamate. Ndio maana nimesema ninashangaa sana. Ninashangaa sana kwamba inakuwaje sasa Urusi amefika hatua na yeye anatumia principle ya kwamba when the mission is over then a dog must die. When the mission is over then a dog must die. Kwa nini? Baada ya mawindo na mbwa hana thamani. Inaingia akilini. Msianze, oh Mpoki wewe umeanza. Sikilizeni ninyoshe maelezo. Sikilizeni tunyoshe nini? Maelezo. Nasema ina maana na wauliza ni wanazengo. Ndio maana nikawaambia wengi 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 mnaonipigia simu nikasema jamani, hey, niliwaalika siku moja wote tuingieni wote kwenye group la Baba wa Kivita. Tuingieni kwenye group la Baba wa Kivita. Ili kupunguza simu zinakuwa nyingi sana, siwezi mjibu kila mtu.
Nikawaalika wote, ingieni kwenye grupu la Baba wa Kivita huko, tujumuike huko. Sasa jiulize, nasema hivi, nani? Yaani kwamba baada ya mawindo, nauliza wanazengo kwamba baada ya mawindo mbwa hana thamani? Ndio tusaidiane sasa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kinachofanyika ni kumwandamani Prigozhin, kumshusha Prigozhin. Kama nyuma ya pazia wanalindana, si ndio? Nyuma ya pazia wanalindana. Prigozhin anaongea wazi wazi. Hivi katika akili ya kawaida kweli kweli unaweza kumwambia Prigozhin ajisalimishe? Kweli kabisa? Katika akili ya kawaida inaingia akilini. Inaingia akilini kwamba eti Shoigu anamwambia Prigozhin ajisalimishe kuficha upumbavu wake nchini Ukraine, kuficha ujinga wake nchini Ukraine, kuficha rushwa, uzandiki nchini Ukraine, kuficha uzembe wake nchini Ukraine. Anasema ati Prigozhin anataka nafasi yangu. Nafasi yako Prigozhin apeleke wapi? Nafasi ya waziri na nini? Wakati mwenzako Prigozhin ni bilionea huyo. Ah, basi mfilisini. Mkamateni vizuri, mumnyoshe vizuri, mumfilisi, mummalize. Tuone kinacho. Yani very simple. Very simple. Mtu amepambana. Mmemuhujumu sana. Mpaka amefika hatua amepoteza wanajeshi wengi sana. Kwa nini? Tangu mwaka jana analalamika, Shoigu, Shoigu na makamanda wako, Shoigu, Shoigu na makamanda wako, unachelewesha harakati, unachomesha mchongo, unaharibu show. Analalamika sana sana tangu mwaka jana. Kabla tarehe 9, kabla tarehe 10, Prigozhin alikuwa tayari ameshakamilisha, ameshamaliza operation yake Bakhmut, na Bakhmut yote ikasa imesharudi upande wa Donbas, upande wa Urusi. Katika akili ya kawaida tunafahamu kwamba ni ugomvi wa Prigozhin na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wanavutana muda mrefu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi na ugomvi wa Prigozhin. Tunafahamu ni harakati za Prigozhin kumshusha ni harakati za Shoigu kumshusha Prigozhin. Wataka wamshushe Prigozhin kwa sababu ni msemaji, anaongea ukweli, anasimamia ukweli, yule ndo mzalendo wa kweli. Sasa nimekumbuka mwaka washaimuaga mtu mmoja hivi hivi, Leon Trotsky ndo aliyeunda, ndo muasisi wa Russian Ground Forces, jeshi la leo the Red Army, ambao jeshi bora zaidi ambao halijaingia bado nchini Ukraine, ndio jeshi bora zaidi duniani. Aliyeunda hilo jeshi hilo walimuua hivyo hivyo. Ameingia Joseph Stalin, eti amtambui tena Leon, amtambui, kaanza kumsakama. Leon akaanza kukimbia kimbia kama digidigi, akaanza kukimbia kimbia kama digidigi kuokoa maisha yake. Mtu ambaye amepigana miaka mingi, Urusi kakombolewa, wakaasisi ujamaa hapo Urusi, yeye na Lenin, rafiki mkubwa wa Lenin, na aliyemwagiza Leon aunde jeshi ni Lenin mwenyewe. Leon aunde jeshi. Wamemuua 940, Joseph Stalin amemuua 940 Leon, kamuulia huko, nadhani ni Mexico au Argentina, ndo amefia huko. Ndo najiuliza ni kwamba when the mission is completed then a dog must die. Nauliza wanazengo kwamba je, baada ya mavuno, baada ya mawindo, kwamba mbwa hana thamani? Baada ya mawindo mbwa hana thamani? Kwa sababu ukiangalia hii kesi inavyoenda, wanambrand Prigozhin. Wanambrand kwamba Prigozhin ni mwasi, ni msaliti, hafai, kateka jinsi, kateka mji, kateka mji gani wewe? Katangaza vita dhidi ya jeshi la Urusi. Vita gani katangaza wewe? Putin kaamka huko hivyo kwa sababu kuna kitu, kipo kitu.
Lipo jambo. Hasa hawajui kwamba usije ukafanya makosa. Niliwaambia hapa IBM, makosa asiwe mengi. Makosa yasiwe mengi katika vita. Kila siku naongea kwamba unapokuwa kiongozi, unapoingia vitani, make sure kwamba makosa siwe mengi. Makosa yakiwa mengi imekula kwako. Sasa wanahangaika na Prigozhin, kumzima, kumpoteza, kumtengenezea kesi. Wakati huo huo adui amepata nguvu. Mafanikio kidogo haya hapa katikati hapa, na wanajifanya wanampuuza Zelensky, wameshamuweza. Sasa wameanza wao kwa wao. Wameanza wao kwa wao. Kesi ya kijinga sana. Tunampima Putin sasa. Tunampima Putin kwa staili hii. Tunampima Vladimir Putin kwa staili hii. Tuangalie, je, ni kwamba amechoka? Mambo yamekuwa mengi zaidi, ama watu wake walio chini wanamwangusha? Putin anamwangalia Prigozhin. Mwangalie Shoigu. Angalia mawaziri wako, angalia wasemaji wako, angalia unaowasimamia, huenda hao ndio wana shida. Mwisho wa siku tutakuja kuangalia wewe Putin hapo juu kwamba umefanya nini sasa.